Wameng'arang'ara hivi ni kwa sababu ya biashara yao.
Na mbwembwe na nderemo zilisheheni jijini Nakuru wakati raia wa Sudan Kusini walipojitokeza kwenye sherehe za siku ya uhuru wa taifa lao. Jiji la Nakuru ni nyumbani mwa zaidi ya raia 10,000 wa Sudan Kusini ambao walitorokea Kenya kufuatia vita nchini mwao. Kama njia ya kujikumbusha utamaduni wao, raia hao waliimba nyimbo na kucheza densi za kitamaduni. Mwenyekiti wa jamii hii kaunti ya Nakuru, Bol Ajak Atem, amelisifu taifa la Kenya kwa ukarimu wake, huku wakiomba serikali ya Kenya kuendelea na juhudi za kulisaidia taifa lao kudumisha amani na umoja.
Entertainment from Nuer community. Be ready. Now.
We urge the current Kenyan government to follow in the same footsteps of the Kenyan former president, who stood firm with the South Sudanese people in the days of undignified suffering for decades. However, we would also like to urge the current administration to take good care of our people, the South Sudanese national who are residing in Kenya and in Nakuru County. As they have proved, they are law-abiding people.
Idadi ya waumini kanisani ilishuka.